Kama kawa kama dawa, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni, leo tumedondoka pande za Dodoma, katikati kabisa cha kitovu cha nchi yetu ya Tanzania, mji mkuu wa Tanzania. Kilichotuleta Tanzania wengi mnafahamu, msanii nguli kitambo kutoka East Zoo Mez B ametutoka, Mwenyezi Mungu amemchukua, na sisi kwa sababu alikuwa ni washikaji zake before Mwenyezi Mungu hajamchukua, bado still tuna show love. Tumedondoka Dodoma sasa hivi tuko na mwenyeji wetu hapa, na Mez B hapo awali ilibidi aagiwe katika viwanja vya Nyerere Square, lakini baada ya kuona utaratibu umechange kidogo, amemishia sehemu fulani wanaita Mashujaa pale, Mashujaa wanamwaga Mashujaa. Sasa hivi tuko na mshikaji wake, mtu wake wa karibu anaitwa David mwenyewe kama unavyomsikia. Tunaelekea nyumbani kwa kina Mez B kabisa, tukaona utaratibu wa mwili jinsi unavyokuja na kila kitu ambacho kinaendelea. Utaendelea kupata update kibao kuhusiana na msiba huu wa ndugu yetu Mez B. Mimi na director wangu Sunday tuko bega kwa bega kwa ajili ya kuhakikisha unapata kila kitu. Endelea kutembelea Facebook kwa kutupa maoni kwa kuandika Jikoni Kitu Kitu, Instagram kwa kutupa maoni kwa kuandika Jikoni Kitu Kitu, au sio? Ama YouTube pia kwa kuandika Jikoni Kitu Kitu. Tuko Dodoma, tunaelekea nyumbani kwa kina Mez B. Tuko na mwenyeji wetu wanapaita Kisasa, tunaelekea Kisasa. Tutaendelea kuwapa info tofauti, info kibao. Kaa pamoja na sisi Kitu Kitu.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni, tuko katika msiba wa marehemu Mez B pande za Dodoma, na hapa ndio sehemu ambayo pale mwanzo kama ambavyo nimewaambia ilibidi waage, kuna maeneo fulani huko Dodoma yanaitwa Nyerere Square, lakini sasa hivi wamehamisha katika viwanja hivi vya Mashujaa.
Kitakachofuata ni historia fupi ya maisha yake hapa duniani. Baada ya kupata historia hiyo, tutawakaribisha vikundi mbalimbali vikiwemo vya wasanii kwa ajili tu ya kuweza kutoa salamu za rambirambi, viongozi wa dini, wazazi na wote ambao watakaojisikia kuja kutoa salamu za rambirambi, lakini tunaomba waweze kuja kujisajili kwanza.
Kama ambavyo tunaona watu wa Dodoma, wakazi wa Dodoma wanajitahidi kwa wingi kuendelea kujitokeza kwa ajili ya kuja kumuaga ndugu yetu, rafiki yetu Mez B. Na sasa hivi hapa ninapozungumza, mshereheshaji wa sherehe hii anazidi kutoa utaratibu na mwili ndo uko njiani unakuja kwa ajili ya kuagwa, na baada ya hapa utaenda kuzikwa.
Baada ya hao, mkuu wa mkoa au mwakilishi wa mkuu wa mkoa atatoa salamu za rambirambi kwa niaba ya mkoa wa Dodoma na serikali kwa ujumla.
Nitawaambia unaenda kuzikwa maeneo gani, na mtaona kila kitu ambacho kinaendelea.
Kwa hiyo baada ya kuongea mwakilishi huyo wa mkuu wa mkoa, basi moja kwa moja tutaenda katika zoezi la kuweza kuuaga mwili wa Franklin Moses Bushagama almaarufu Mez B, ambaye alikuwa ni msanii wa muziki hapa Tanzania.
Kitu ambacho nakusi uendelee kuwa na sisi pamoja ili uzidi kupata update nyingi. Leo katika kipindi chetu cha Jikoni, kwa sababu mmezoea kuona kila siku tuko katika masuala ya kiburudani, tuko studio ama tuko kwa msanii ambaye anafanya video ama tunaongea na msanii gani, lakini kwa sababu huyu pia ni msanii ambaye wa Bongo Flava na Jikoni kinahusisha na masuala ya burudani, ndio maana tumeamua kufunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka huku kwa ajili ya kuonesha tunatoa support na tuko naye pamoja.
Baada ya zoezi hilo, basi tutaanza safari ya kuelekea maili 2 katika yale makaburi ya wahanga kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu huyo. Studio.
Tutaendelea kuwapa update, endelea kucheck na sisi kupitia Instagram, YouTube na Facebook kwa maoni yako na chochote ambacho unajisikia kutuambia. Kitu Kitu.
Dar es Salaam, wote tutasimama ikiwa ni heshima kwa yule ambaye ameweza kutukutanisha hapa katika ile sherehe yake ya mwisho hapa duniani. Kwa hiyo ningeomba wote tutasimama, na ningeomba kama kuna kiongozi wote wa serikali, kiongozi wote wa kidini ambaye yuko huko, viongozi wa chama na serikali, mje mchukue nafasi zenu tafadhali. Mwili naona ndio unaingia, naona gari nyeusi ambayo inaingia pale ikiwa na jeneza ambalo limebeba mwili wa Moses Franklin Bushagama almaarufu Mez B, ndio inaingia pale, nao ni vijana wenzake wakiwa na simanzi, wakiwa wanaenda kuchukua jeneza ambalo ndani yake kuna mwili wa ndugu yetu, mpendwa wetu Moses Franklin Bushagama almaarufu kama Mez B. Ni simanzi kwa sisi vijana, lakini kwa wengine simanzi kwa wazazi wetu, simanzi kwa ndugu zetu. Yaani ni kitu ambacho kwa kweli kinaumiza sana. Ndio mwili unaingia hapa, lakini naomba mtembee taratibu, mpokezane taratibu.
Ndugu jamaa na marafiki ambao tuko hapa, ni swala la kuhuzunisha, lakini kwa imani hatuna budi kuyakubali yale Mwenyezi Mungu aliyoyaridhia. Studio. Naomba baada ya kuweka mwili huo tuweze kufungua hapa, tuweze kuwapisha ndugu wa karibu kabisa wa marehemu Moses waweze kupanda kwenye steji hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, napenda kutoa shukurani kwa ndugu mwenyekiti na kamati nzima ya mazishi kwa kunipa nafasi hii ya kutoa historia fupi ya kimuziki ya marehemu Moses Kushagama ambaye pia alifahamika kwa jina la Mez B au sisi tulioishi naye tulimuita pia The Voice. Kwanza kabisa, Mez B alianza harakati za kimuziki akiwa na wenzake wawili ambaye ni marehemu Albert Mangwair, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na Nzeku Chipa ambaye alifahamika kwa jina la Maloga. Kwa pamoja walijulikana kama CFG, yani Chamber Flava Guys. Katika kipindi hiki wakiwa kidato cha tatu tu pale Mazengo Sekondari, walifanikiwa kutoa album iliyoitwa Heshima kwa Wote ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo 8. Baada ya kumaliza kidato cha 4, kila mmoja wao alielekea Dar es Salaam kuendelea na alichopendelea kufanya. Mez B alihangaika sana na kufanikiwa kutoa wimbo wake wa kwanza uliojulikana kama Fikiria. Mez B alifanikiwa kutoa wimbo mwingine ambao ulitikisa chati mbalimbali za nchini hapa pamoja na nje ya nchi uliojulikana kama Kikuku cha Mama Roda. Sidhani kama kuna ambaye haufahamu hapa. Na baada ya hapo akatoa wimbo mwingine ambao ulipandisha jina lake juu zaidi kimuziki ulioitwa Kama Vipi, ambao alimshirikisha Raisi pamoja na mimi hapa Nura. Wimbo huu ndio uliobeba jina la albamu yake ya kwanza iliyojulikana iliyokuwa na nyimbo 10. Nimekubali ndio wimbo wake uliofuata kutikisa chati za vyombo mbalimbali vya habari ambao alimshirikisha Mheshimiwa Temba. Pia alitoa wimbo ulioitwa Kidera, na wimbo wake wa mwisho kabisa kutoa ulifahamika kama Shemeji. Kuna nyimbo ambazo ameshazirekodi ila bado hazijafanikiwa kutoka. Marehemu alikuwa memba wa kundi lililofahamika kama Chamber Squad na lilianza hapa hapa Dodoma tukiwa pale Mazengo Sekondari. Ili kundi lilijumuisha wasanii kama marehemu Albert Mangwair na mwenzetu marehemu Mez B, Dark Master hapa mwenzangu, pamoja na mimi Nura ambaye wengine wananifahamu kwa jina kama la Baba Stars. Tumwombee ndugu yetu afike kwa amani katika ufalme wa Mwenyezi Mungu muumba wetu sote. Amen.
Basi nashukuru sana kwa kile ambacho Nura ameweza kutupa ambacho tulikuwa hatukifahamu. Poleni sana wanachemba, tuko pamoja. Kwa unyenyekevu mkubwa nasimama mbele yenu nikileta salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma pamoja na Mheshimiwa Katibu Tawala Mkuu wa Dodoma, ambao kwa pamoja walitamani sana washiriki kwenye tukio hili,
La kumwaga mpendwa wetu Moses. Hata hivyo, kutokana na majukumu yao wamenituma mimi ambaye ni afisa vijana mkoa wa mkoa wa Dodoma na kaimu afisa utamaduni wa mkoa nije nitoe salamu za mkoa mbele ya hadhara hii. Ndugu zangu, sisi kama mkoa, mara tuliposikia taarifa za kifo cha kijana wetu Moses au maarufu Mez B kama ilikuwa akijulikana, tulishtuka sana. Tulishtuka kwa sababu tulijua tumempoteza kijana mahiri, balozi wetu mzuri sana miongoni mwa mabalozi wanaotangaza mkoa wa Dodoma katika nyanja za kitaifa na kimataifa. Hivyo basi, tulipopata taarifa hizi tulifika nyumbani kwa marehemu kuwapa pole na kuona namna gani kama mkoa na sisi tunaweza kushiriki katika kufanikisha safari ya mpendwa wetu Moses.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Moses. Nilimlea kanisani, lakini baadaye na alikuwa anaimba toka akiwa Sunday school, lakini baadaye akaanza kuimba muziki na akaniambia, mama, mimi sijaokoka, uliokoka ni wewe. Kwa hiyo niliendelea kumpenda mwanangu na alikuwa ni rafiki yangu, maana nilimzaa nikiwa na umri mdogo, nikiwa na miaka 19 tu. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ndugu yangu wa karibu. Na alipoanza kuugua kule Dar es Salaam, maombi yangu yalikuwa kwamba afike mahali atengeneze na Mungu. Maana kama Biblia inavyosema, mwanadamu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, na kama neno linavyosema sisi wote ni wapitaji. Maombi yangu siku zote nilikuwa nasema hivi, kama Moses kufa lazima afe na kuokoka lazima aokoke.
Kuna wasanii kibao wa Bongo Flava ambao wamejitokeza mjini Dodoma kwa ajili ya kuonesha upendo kwa msanii mwenzao Mez B, na tumekutana na Baba Levo.
Tunashukuru sana kwa wimbo ambao wenzake waliweza kutunga
Nakwaje?
Bana, safi safi
kwa ajili ya kuweza kumwenzi
Fresh, mambo vipi?
bana, ndio hivyo hivyo, tumekuja kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Mez B, au sio bana?
marehemu. Ningeomba wageni wa Citizen TV popote walipo, waandishi wa habari wa Citizen TV waweze kufika pia hapa mbele, Citizen TV ya Kenya.
Ni msanii ambaye ni mkubwa, sisi wote tumemkuta katika game, au sio bana?
Pia tunatambua uwepo wa East African Television wakiwa wanarusha matangazo haya moja kwa moja.
So imenigusa, nimeamua bora nisafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yangu.
Pia tunatambua uwepo wa Bosingasa Block.
Wewe kama wewe, kwa ufupi unamzungumziaje msanii Mez B akiwa kama ni msanii mkongwe mwenzio?
Tunashukuru sana. Kwa hiyo ningeomba sasa kwa wale viongozi wetu wa kiroho, kwa sababu muda si rafiki sana na sisi, na tukiangalia kwamba tumeweza kufika hapa wengi sana, ningeomba niweze kurudisha kipaza sauti kwenu viongozi wa dini muweze kuendesha ibada fupi eneo hili.
Mez B ni legendary, ni mtu ambaye amewa inspire watu wengi kufanya music. Watu wengi walikuwa wanatamani kufanya music again, kupitia Mez B wamejifunza vitu vingi, wameweza kuwa wanamuziki na wanafanya vizuri. So ukimpoteza mtu kama huyu, ina maana unapoteza chachu, au sio bana?
Baada ya hiyo ibada tutasomewa historia fupi ya marehemu Moses au Mez B.
Yaani unapoteza kama sio kama Tanzania tulivyompoteza Nyerere.
Baada ya kupata historia fupi, basi moja kwa moja tutapata salamu za
Umeona bana? Hao ni watu ambao sisi tunawategemea sana kwenye ushauri, kwenye vitu kama hivyo. Kwa
Kuna baadhi ya wasanii wa Tanzania
rambirambi kutoka kwenye vikundi mbalimbali. Kwa hiyo kwa wale wenye
yeah.
waga hawaguswi na misiba, hawaguswi na shughuli kama hizi.
salamu za rambirambi, naomba mnione, kwa sababu hamtopata nafasi kama hamjajiandikisha.
Wapo wengine wako mjini sasa hivi tunavyozungumza, wako Dar es Salaam, wako baa, wako wapi, lakini nyie wachache mmeguswa, mmetoka Dar es Salaam, mmeacha kazi zenu, mmekuja kutoa support.
Baada ya salamu za rambirambi, na katika salamu za rambirambi naomba niseme kabisa, akishaongea mwakilishi wa mkuu wa mkoa, basi tutakuwa tumehitimisha zoezi la salamu za rambirambi.
Unazungumziaje wasanii wenzenu kama hao ambao mkiwa wazima mko baa, Baba Levo mshikaji wake, lakini baada ya Mwenyezi Mungu kuchukua na kuwa anawatupa kabisa.
Baada ya salamu za rambirambi, tutaanza zoezi la kuaga kwa utaratibu ambao tutapewa.
Wewe kama wewe unawazungumziaje
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja, au sio bana?
Asalamu alaikum.
Point ni moja.
Tumsifu Yesu Kristo.
Wanamuziki bado hatujaungana, bado kila mtu anafanya harakati zake katika njia zake, lakini kama tungekuwa na umoja, sisi tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa, mafuta tumeweka kwenye gari mafuta 40,000 tu.
Asanteni.
kwa ajili ya kushow love?
Lakini tumefika sasa, hamna msanii anaweza kusema nakosa 40,000.
Pita pita katika msiba wa ndugu yetu Mez B, tumekutana na mdogo wetu msanii wa Bongo Flava Janjaro all the way from A Town, amekuja kutoa support from Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha ndugu yetu Mez B analala mahali pema peponi. Nakwaje ndugu Janja?
Poa kabisa.
Mambo vipi?
Ah, poa.
Naona umeamua kufunga safari kuja kumsindikiza ndugu yako,
Ya, tumekuja kuwakilisha, tumekuja timu nzima, tumekuja mimi, Walter Chilambo, Raymond Tip Top na Steve na Sweet Sad, timu nzima kutoka Tip Top na baadhi ya ndugu zetu. Tumekuja kuwakilisha ndugu zetu sababu huu msiba ni wetu wote.
au sio?
Yeah, ni msiba wa tasnia.
Unamzungumziaje Mez B kiufupi, wewe ukiwa kama msanii wa Bongo Flava, ni kaka yako umemkuta kwenye game, kwa ufupi unamzungumziaje?
Ni legend ambaye naweza nikasema ka inspire watu wengi sana katika huu muziki, na ndio maana tumeheshimu uwepo wake wa yeye kuwa kwenye huu muziki, na ndio maana tumekuja ili kumstiri ndugu yetu na tumwombee Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu za kaburi, kwa sababu unajua Sijui nikuelezeaje, ni kipindi mimi naanza kupenda mziki, nilikuwa napenda sana nyimbo yake ile kama vipi afu NRC ya kwa hiyo nilivyosikia ni kitu ambacho kimenigusa sana, ni msiba wake umenigusa.
Unaanza game. Basi kama vipi nataka kwenda nawe au sio?
Ya.
Haina noma, tuko ndani ya msiba wa Mez B kama ambavyo tunasikia huko MC anaendelea kutoa taratibu. Tumekutana na Dogo Janja. Kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava ambao na love ya ukweli wamejitokeza kwa ajili ya kumsupport na kuweza kuhakikisha ndugu yetu analala mahali pema peponi. Tuendelea kupa update kupitia kipindi chetu cha Jikoni, endelea kutufuatilia kitu kitu. Kama ambavyo tumeona watu wamejitokeza wengi, still wanamwaga ndugu yetu Mez B, ndo harakati za mwisho. Kuna watu wengine bado wako kule stejini juu wanamwaga ili twende tukamuhifadhi ndugu yetu. Lakini katika pitapita sio masaa tu wa Bongo Flava ambao wamejitokeza, wakazi wa Dodoma, kuna wakazi kutoka Dar es Salaam na sehemu tofauti ambao wana love na mziki, wana love na msanii Mez B, wamekuja kumsindikiza. Tumekutana na mdau hapa, inakuwaje?
Bana poa, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Bana iko poa kabisa.
Da, poleni sana.
Bana fresh, pole kwa wote.
Mkiwa kama wakazi wa Dodoma na watu wa karibu wa msanii Mez B, msiba umwagusa vipi kidogo?
Yeah. Yeah. Bana msiba umetugusa sana vya kutosha, hususan mtu kama mimi toka na kama siku tatu before msiba hujatokea mpaka leo tunaaga, kwa kweli imetugusa sana, imetugusa sana.
Nyinyi ndo watu ambao mmeishi na marehemu kwa muda mrefu.
Yeah.
Mtu akwambia umuelezee marehemu Mez B kwa kiufupi, unamzungumziaje?
Bana alikuwa ni mtu mmoja makini, mtu bingwa. Kimsingi ni mtu mmoja ambaye alikuwa ana show love na watu, mtu msikivu, kazi yake anafanya kwa umakini na pia anaweza aka socialize na watu vizuri kwa ukaribu zaidi.
Au sio?
Yeah.
Kuzika tunaelekea sehemu gani? Maeneo gani tutakwenda kumsikia?
Mazishi yanafanyikia makaburi ya Wahanga maili 2. Ndipo tunapoenda kupumzisha mwili wa ndugu yetu Mez B.
Umesema unaitwa?
Naitwa David aka jina maarufu wanaita Dr. Spear.
Naahidi nitakufa nawe masenyorita, nateseka, sidanganyike na vipitavyo mama masita, naumia, kumbuka uhai wangu mikononi mwako, hali ilivyo sasa nahitaji huruma yako.
Yeah. Nimezaliwa niwe nawe, nawe uwe na mimi, na tangu mwanzo uliahidi utakufa na mimi. Siku zinavyokwenda na kuona unabadilika, wakati uliozoea kucheka unakasirika, nashangaa kila kitu kidogo wewe unazira.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni, baada ya kumwaga ndugu yetu Mez B, tuko maeneo ya maili 2, sehemu ambapo mwili wa ndugu yetu unakuja kuhifadhiwa. Lakini sherehe hii yote ya kumwaga ndugu yetu imefanikishwa na vijana wenzetu ambao tuko nao hapa kwa mapenzi yao ya dhati, kwa kuona umuhimu wa ndugu yao na jinsi walivyoishi naye. Wao ndo watu ambao wameratibu kila kitu mpaka hapa ambapo tumefika. Inakuwaje wazee?
Salama kabisa.
Tutambuane majina kwanza.
Mimi kwa majina naitwa Anthony Mavunde.
Anthony Mavunde na kaka hapa Almon Chaula.
Almon Chaula. Ndio.
Mmefanikiwa kwa asilimia kama 99, asilimia 1 tumwachie Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha shughuli hii, watu kuwa wengi, kuratibu kila kitu. Mnahisi nini siri ya nyie kufanikiwa hivi?
Siri kubwa ya mafanikio haya ni kujitolea na mapenzi ya vijana wenzetu wa mkoa wa Dodoma ambao tumewajenga kwa muda wote huo kuwekeana misingi ya kusaidiana katika shida na raha. Kwa msingi ambao tumeutengeneza miaka iliyopita ndo matunda yake yamekuja kuzaa leo. Kwa ni ushirikiano mkubwa na mapenzi ya vijana wenzetu wa mkoa wa Dodoma ndo wamefanikisha jambo hili kwa kiasi kikubwa sana. Sisi tulikuwa kama waratibu tu.
Mlikuwa vipi na ndugu marehemu Mez B? Kuna mtu mna udugu naye au mmeishi naye vipi?
Ya, labda niseme mwenzangu kasoma naye, lakini mimi alikuwa ni kama mdogo wangu kwa sababu Dodoma Dodoma imetoa watu wengi na watu wako sehemu mbalimbali, lakini heshima bado iko pale pale. Mkubwa atamheshimu mdogo, mdogo atamheshimu mkubwa. Kwa hiyo Mez B kwangu mimi alikuwa ni kama mdogo wangu kabisa, na mwenzangu wamesoma naye shule au darasa pamoja.
Unamzungumziaje kwa ufupi? Ni mtu ambaye umesoma naye, mmekaa naye darasani, mbali na mziki, Mez B alikuwa ni mtu wa aina gani na kitu gani mtakuwa kama vijana mmekipoteza kutoka kwake?
Moze tangu akiwa shule ya msingi alikuwa na uwezo mkubwa sana darasani, lakini alikuwa mpole, mwenye upendo mkubwa sana, na ndio maana alitengeneza marafiki wengi sana. Na popote alipokaa Moze alikuwa anatengeneza marafiki kwa sababu ya moyo wake na upole wake, lakini na upendo wake kwa watu. Kwa hiyo nitamkumbuka sana Moze kama rafiki yangu, lakini vile vile kama kaka yangu ambaye tumeishi naye vizuri kuanzia shule ya msingi mpaka maisha ya kawaida ya uraiani, na ananiachia somo kubwa tu kwamba tukiwepo hapa duniani tunapaswa kujifunza kuishi vyema na watu, kwa sababu hatujui atakayekuzika nani. Na leo umeona umati mkubwa umemzika Moze, ni kwa sababu tu ya upendo wake, heshima yake na busara yake na hekima yake kwa watu wote bila kuchagua. Na ndio maana leo wamejaa wazee, wamejaa vijana, lakini vile vile wamejaa mpaka watoto. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kwake yeye, lakini ametuachia funzo kubwa sana kama marafiki zake na kama wadogo zake.
Kwa upande wako unamfahamu vipi?
Labda kimsingi Mez B mimi nimeanza kufahamiana naye zamani sana kwa sababu ya kanisa. Mzazi wake na wazazi wangu walikuwa wanasali kanisa pamoja. Na Mez B amelelewa kwenye malezi ya dini kabisa, tunasema malezi ya kilokole. Na hata kuna wimbo wake bwana Mez B alisema hatugombani tunaeleweshana.
Tunaeleweshana.
Maana kwamba ni mtu ambaye alikuwa hawezi kugombana na mtu, muda wote ukimwona Mez B ni mtu wa kutaka kureconcile mambo na mambo yaende vizuri. Kwa hiyo nitamkumbuka sana, kaniachia kitu kimoja kwamba duniani lazima binadamu mkubali kureconcile mambo na sio kupenda ugomvi au kugombana na watu.
Mwisho kabisa, mnatoa wito gani kwa vijana,
Sisi kama sehemu ya uongozi wa vijana ndani ya mkoa wa Dodoma, rai yetu kubwa ambayo tunataka kuitoa kwa vijana wenzetu ni kuendelea kujenga mshikamano, upendo miongoni mwetu. Hakuna silaha kubwa ya mafanikio zaidi ya kwanza kutanguliza upendo na mshikamano. Kwa jambo hili lililotokea na mambo mengine yote yaliyotokea nyuma yamekuwa yakitufanya tuwe wamoja, lakini ndio hiyo spirit yetu sasa ndani ya mkoa wa Dodoma, na imekuwa taswira yetu nzuri kama vijana. Kwa mimi naomba tuendelee kuweka msisitizo huo, umoja wetu, upendo na mshikamano.
au sio brother?
Labda kimsingi mimi ningesema kitu kimoja. Kwanza, Dodoma ni mkoa tofauti sana. Watu wengi tunashirikiana na tunapendana. Lakini nilikuwa mimi na jambo moja la msingi kuwaeleza vijana wa Dodoma. Ndani ya miezi 6 tumefiwa na wenzetu zaidi ya 5. Kwa lazima tujiangalie tunafanya nini na tunaendea wapi. Na kingine ambacho rai yangu kubwa sana ni kwa wale watu ambao wanaishi nje ya Dodoma lakini ni wazaliwa wa Dodoma. Tumeona kama Mez B alikuwa anaishi Dar lakini mazishi yamefanyikia hapa. Basi wasijisahau. Kafikia sehemu ambayo mtu anaishi Dar akiambiwa kuna michango, kuna nini, hawezi kuangalia vitu vya wenzao.
Okay.
Kwa hiyo tunawaomba sana wao wanashirikiana na sisi huko huko waliko.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi changu cha Jikoni, hakuna lenye mwanzo ambalo linakosa kuwa na mwisho. Jina la Bwana limidiwe ni useme ambao Wakristo wengi wanaozungumza. Waislamu tunasema kullu nafsi yaikal maut. Ile ndio sehemu ambayo ndugu yetu Mez B amelala na amepumzika kwa amani. Nimekuletea update zote kuanzia mwanzo tunafika mpaka mwisho. Shukrani za kutosha zimfikie cameraman wangu Sande. Shukrani ziwafikie uongozi mzima wa kamati ya mazishi ya Mez B wakiongozwa na Anton. Maoni yako ndo kila kitu kwangu. Ni check Facebook, andika Jikoni Kitu Kitu, Instagram Jikoni Kitu Kitu, ama YouTube pia @JikoniKituKitu, au namba ya simu 0718500241. Jikoni ni kipindi ambacho kinahusisha masuala yote ya kiburudani. Hivyo basi hatutokuwa wajinga kiasi hiki, msanii wa Bongo Flava afariki tusikose kuja kukuletea wewe habari. Naitwa H Mzazi aka The Dreamer, nilikuwa na cameraman wangu Sunday kuripoti live kutoka maeneo ya Dodoma, panaitwa Maili Mbili. Sina la kuongezea, endelea kufuatilia program zangu zote Kitu Kitu.
Nimekubali kwa